Ila kwa kweli ushirikiano wa majirani na hapa na pale na jinsi na yeye anavyoishi vizuri na sisi, ni kweli tumeenda vizuri, na mpaka dakika hii tunasubiri tu hatima ni majibu kutoka kwa dokta ambaye anatupigia majibu kesho kwamba mwili umechunguzwa imefikia hatua gani au imefikia wapi, ndio tutakapopata majibu kamili. Taarifa ya msiba nimeanza kuipata mitandaoni kabla kuipata mtaani, nimeanza kupata mitandaoni kwanza, ila baadaye nimekuja kugundua bana ndio swala la mtaani. Kwa hiyo imenitouch sana kweli, na baadaye nilikuwa sikuamini, ila mpaka vigezo kamili vimekuja, kwa hiyo nimepata kuamini kusema kweli. Anaishi vizuri sana kwa kweli, tumeishi naye vizuri. Mdogo wetu amekuwa hapa hapa anasoma na likizo, anasoma likizo, anakuja hapa na tunaishi naye vizuri, anaondoka likizo. Kwa kweli tumeishi naye vizuri, ana fujo, yani ni mtu ambaye peace and love kwa kusema kweli. Kwa kweli nakumbuka mambo mengi sana, ni mcheshi, hajagombana na mtu, hata umtukane, akasiriki, anuni. Yani tumeishi naye vizuri sana kwa kweli, yani siwezi kusahau mpaka maishani mwangu. Ila kwa kweli tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi kama wananchi na raia majirani wazuri, tunaombeni msaada wenu jamani, hapa na pale tusaidiane, tuje tumzike mdogo wetu kwa amani, bila fujo, bila nini.
Kwa jina anaitwa Segolena Wiso, dada yake na marehemu. Kuhusu msiba, ni lini atazikwa, nasubiria tamko ambalo litatoka jeshi la polisi kwa siku ya kesho. Kishapata hizo taarifa na kwamba walituambia mwili wake unafanywa uchunguzi na majibu tutapewa kesho siku ya Jumatatu. Kwa sasa tukishapata majibu kwamba ndugu yetu labda alipata tatizo, shida gani ilimsibu, sisi ndio kama familia tutalipokea na kuanza vikao vya msiba na kufanya taratibu za kwenda kumzika kijijini mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, tarafa ya Mashati. Kama familia, kwa kuwa leo wamekuja waziri na wa ulinzi na waziri wa elimu, tukawaomba na kuwasihi kwamba sisi tunachotaka, tunataka haki itendeke kuhusu kijana wetu, na hilo swala liko mikononi mwao, haki itendeke. Basi marehemu Akwilina alikuwa ananiambia kwamba anatamani sana aje awasaidie wazazi wake, na anatamani sana amuone mama yake yuko kwenye muonekano mwingine tofauti na alivyo sasa, na akasema nitasoma sana kwa bidii ili niweze kuinua familia yangu na kizazi changu kwa ujumla. Hatimaye ndoto zake zikapotea juzi Ijumaa pale Mkwajuni alipopigwa risasi na askari kichwani, ubongo ukamwagika, damu zikamwagika, hatimaye mwili ukaacha roho, Akwilina akawa yupo tena duniani.